Karibu sana kwenye combination ya magenius wawili leo ambao wamekutana kwa pamoja wazungumze na wewe, ambao wanakutana kwa pamoja waje walete kitu kikubwa sana kwako. Genius mmoja ni genius ambaye yeye alikaa akawaza akasema kwamba mimi naweza kuchora katuni, alafu yule katuni nayemchora kuna ujumbe ataufikisha kwako. Akafanya akaona itosha, akasema no, bado akili yangu, amini akili yangu haijafika mwisho.
Mm.
Kwa nini wazungu waweze mimi nishindwe? Mi pia naweza kutengeneza gari. Kweli bwana, akakaa akatengeneza gari ikawaka na inatembea. Alafu genius wa pili ni genius ambaye anaongoza Mchezakwao hapa bwana. Asante sana kwa kutuchagua. Mimi naitwa Edo Fabian, leo nipo napiga story na Masudi Kipanya. Masudi, karibu sana brother.
Asante sana bwana, shukran sana.
Long time sana. Mengi sana yakaja, mengi sana yakatokea, lakini Masudi bado yupo, Masudi na vipanya vyake pia bwana.
Kitambo yamepita.
Hongera kwa hilo.
Hilo ni la kumshukuru Mungu, la kuendelea kuwepo eh?
Yes.
Ni si mara chache sana inatokea hivyo.
Wanasema kufika sio tabu. Tabu ni kuhakikisha kubaki pale ambapo ulipofika.
Kubaki pale kabisa kabisa.
Kabla ya yote, mimi Masudi, hebu nataka nisikie kwanza upuzi wote wa Masudi.
Mm. Sasa hukuniandaa mapema bwana.
Asa ningekuwa sasa singeweza.
Sasa mnafanya niingie kwenye kabati afu makabati afu na uchomoa hivi na uleta.
Sasa na mimi naona hapo hapo, hebu tupo upuzi wote wa bwana Masudi bwana.
Siku moja kuna watu waliniambia kwamba unajua wanasema Wamasai wanaweza kupishana na simba na simba asifanye chochote, umenielewa bana? Sasa mimi nikajaribu kuuliza sababu nini, anasema kuna dawa ambayo ukipaka ndio ambayo yani yule simba akisikia ile harufu anakuwa hakugusi. Sasa mimi nikasema unaweza ukapaka hiyo dawa ukakuta siku hiyo simba ana mafua, asikii ile harufu ya dawa, anakutafuna anaondoka na wewe.
Hajaisikia. Watapita na wewe. Usiishi kwa mazoea.
Ah, kabisa kabisa, usijaribu hivyo vitu.
Au sio? Safi.
Mm.
Usifahamu bwana anaitwa Masudi Kipanya, ni miongoni mwa watangazaji wa muda mrefu sana katika tasnia ya habari Tanzania, akiwa amehudumu kwa muda mrefu na bado yupo anahudumu, na mimi unamfahamu, unamsikia na unamuona vile vile. Lakini pia kama itoshi, ni miongoni pia mwa wachora katuni wa muda mrefu sana, ambaye katuni zake zipo, tunazisoma, tunazifurahia, wengine zinatukwaza, zinatukera, tunatamani tuzichane, tumpige, ila ndio hivyo tena, sanaa utafanyaje?
Mm.
Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao walishafanya project kubwa sana ikaitwaga Maisha Plus, ikabadilisha maisha ya baadhi ya vijana wenzetu, maisha yakaendelea, na sasa hivi pia yuko na project yake nyingine bwana. Tuna gari linatembea mtaani, afisa gari yetu sisi tunalichaji kama simu. Ni miongoni mwa stori nyingi ambazo leo tutapata nafasi ya kuweza kupiga na kuzungumza naye.
Mm.
Masudi, tuanze katika katuni, lakini before hapo ni mtangazaji wa muda mrefu, unafanya vipindi ambavyo vinaitwa vipindi serious, lakini the way uwasilishaji wako wa vipindi ambavyo wanavyofanya ni kama hauko serious.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa nini ulichagua njia ya kuwasilisha vitu serious alafu katika ucheshi?
Nafikiri asili yake ni katuni, kwa sababu unajua mimi nimeanza na katuni alafu redio ikafuatia baadaye.
Yes.
Kwa hiyo niliona, na ukiangalia kwenye katuni najua utafika huko, lakini katuni ukiangalia ni kama lilivyo jina, ni vitu fulani ambavyo unaweza ukaangalia ukacheka, lakini nyuma yake kunakuwa kuna ujumbe.
Yes, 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 yes.
Kwa hiyo nadhani kwenye redio vipindi ambavyo nafanya niliona njia nzuri ni ya kumtafuna mtu huku unampuliza.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo hata mambo hayo unayozungumza, unazungumza jambo zito, lakini katika mfumo ambao unacheka, unajicheka, lakini kuna message ambayo tunakuwa tunaipeleka. Na ina sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni hadhira ambayo inapokea ule ujumbe, na sababu ya pili ni walengwa wale ambao labda wakati mwingine tunawazungumza ama tunawazungumzia.
Yes.
Yani lazima umzungumzie mtu asikasirike sana, lakini hadhira ile unaoipelekea ina Kiswahili unajua ni kirefu sana, kwa hiyo inahitaji mifano na humor ndani yake kumfanya mtu apate ujumbe ambao mnataka kumpelekea.
Hivi kwa nini haikuwaga kipaka, kimbwa, kidigidigi ikawa kipanya?
Hata sijui, unajua Ni kwenye eneo hili la ilikuwaje ikawa Kipanya.
Yes.
Unaona hapa leo mimi nimetengeneza gari, mimi sijui kesho itakuwaje. Kuna ambao tayari wameshaanza kubashiri, naweza ikatokea hivyo, naweza isitokee hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hatujui kesho itakuwaje, lakini hatuachi kufanya mambo. Kwa hiyo mimi nilipoanza na Kipanya sikujua kama kitakuja kitafika level hii mpaka leo hii. Unajua Kipanya ndio logo ya gari, ndio kilikuwa logo ya nguo za KP.
Mm.
Kwa hiyo hujui itakuwa vipi, unakianzisha tu kitu tunakuwa hatufahamu.
Sure. Mm.
Yeah.
Tunaonaga vipaji vingi vinakuja kila kukicha, Masudi. Vipaji mara vimeingia, sio anakwambia anaigiza, huyu anakwambia anaimba, huyu anakwambia anatangaza, huyu anakwambia anafanya vile. Lakini hatuoni vipaji vipya kwa wingi huo vikiingia katika sanaa ya uchoraji katuni. Na unakuta kila siku miaka nenda miaka rudi, ni wakatuni maarufu wanabaki wale wale, Masudi Kipanya, kina Kingo, yes, wachache.
Watu kama ni wale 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 wale. Kingo, yeah.
Kwa nini kwenye katuni?
Nafikiri ni kwa sababu ya yani zile ndio talanta ambazo nataka kudiriki kusema ndio za ukweli, kwa sababu mtu anazaliwa akiwa na uwezo ule, anakuja kuupata, anazaliwa nao, lakini akiwa mtoto mchanga siwezi kuuona, lakini anavyoanza kupata utambuzi wa kuelewa, unaanza kuona uwezo wake.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Unaona? Kwa vile, yani vile ndio vitu ambavyo haviigiki kimchezo mchezo, kwa sababu swala la kutangaza mtu yote anaweza akatangaza ukiwa na uelewa wako wa kawaida.
Mm. Yes.
Unaweza hata usiwe na uelewa ukatangaza, ukawa na sauti nzuri, watu wakafata, kama ni binti watu wakafata sauti yake nzuri au sura yake nzuri kwa maana ya TV.
Fine. Yes.
Kwa mtu yote anaweza akafanya, lakini nimeona uchoraji ni kitu ambacho ukanjanja katika hali ya kawaida hauingii. Yes.
Hauhisi labda kizazi hiki kinachokuja hapa uwezo wa kufikiria umekuwa ni mdogo sana kiasi kwamba mtu akakaa achore katuni, yani aone tu moja na mbili imletee picha bila kuandika chochote? Utashi.
Sifikiri sana hivyo.
Mm.
Pamoja na kwamba tatizo tunalo la kufikiria, lakini bado wafikiriaji wapo. Watu wengi bado wana uwezo wa kufikiria. Hatujapata tu mifumo mizuri ya kuweza kuzichokoza akili zao. Unajua akili ya binadamu inahitaji kuchokozwa ili kuweza unatakiwa mtu afundishwe jinsi ya kufikiria.
Yeah, kabisa. Mm.
Kwa hiyo wako wanaopata bahati ya kuchokozeka, lakini kuna kundi pia ambalo halichokozeki. Kwa hiyo watu wenye uwezo wa kufikiria wapo.
Mm.
Ni basi tu kwa sababu fani yenyewe ya uchoraji ni combination. Unajua ni combination ya kujua kuchora na kuweza kufikiria. Kwa hiyo unaweza kukuta pia wako wachoraji wengi ambao wanachora, lakini pengine hii nani ya pili wakawa wameikosa. Kwa sababu lazima ukatengeneze kitu ambacho kinakwenda kuwafikirisha watu. Mtu anakaa miezi 6 kila akitazama ile katuni haelewi.
Mm.
Na ina maana, sababu sio kwamba umechora tu ovyo ovyo.
Yeah, sure. Mm.
Kila anayechora anajua hapa anamaanisha nini. Kwa hiyo wachoraji wapo, lakini sasa hiyo kupata hiyo combination hiyo ni bahati kubwa sana.
Changamoto. Hivi kipi waga kinaanza? Ni kufikiria ujumbe, then kwamba nimchore katuni wa aina gani awasilishe, au kwamba nianze kumchora katuni afu nimbebeshe ujumbe gani awasilishe?
Au kitu. Lazima ufikirie kwanza. Lazima zianze fikra. Zikianza fikra unajua hapa niweke katuni ya namna gani.
Mm.
Yeah.
Na kuna uchanya gani labda ujumbe unapowasilishwa na katuni alafu tofauti na sanaa nyingine, labda kama si sanaa za uimbaji, si sanaa za nini?
Zote hizi ni njia.
Mm.
Zote ni
Uchanya wa katuni ni upi?
basi nadhani ukimpata mtu mahiri anayechora, yani uchokozi wake unakuwa mzuri. Yani kwa sababu unajua, kwa sababu hizi jumbe zinazotoka kuna namna mbili.
Mtu mahiri ndo wewe sasa. Mm. Yes.
Kuna namna ambayo inatoka straight, watu wote wanaelewa.
Mm.
Sawa. Sasa watu wengi wanasema, mbona hii iko nyepesi?
Yes. Mm. Yes.
Mimi nataka uniumize kwenye kufikiria. Kwa hiyo uchanya wa katuni ni kwamba unasaidia watu kuwafundisha kufikiria.
Naonaga kuna zile katuni unafanyaga afu unaipandisha zako Instagram kule, afu umetulia zako unakula kuku watu kwa hangaika. Masudi, Masudi leo umetuacha bwana. Masudi leo hatujaelewa bwana. Masudi hivi. Afu wala mjibu mtu yoyote umetulia.
Huruhusiwi kumjibu.
Hivi unapoona comment zile waga unajipiga kifua, yes, I'm a genius, au unasema kwamba hapa nimekosea, message yangu haijafika kwa hadhira kubwa?
Hapana. Kwa sababu kwanza inatakiwa ifike vile ambavyo watu wanahangaika nayo.
Mm.
Unajua mimi nimeshawahi kukutana na mtu ananipa tafsiri zaidi ya kile ambacho mimi nilikifikiria.
Ambacho kifaa.
Sasa sijajua hapo bingwa ni yule anayekupa ile tafsiri ama wewe uliochokoza zile fikra zake, kwa sababu mimi ninachofanya nikikipeleka kule kinakwenda nyuma ya kuta ambazo tumezifikiria, na ndio kazi ya sanaa inavyotakiwa iwe hivyo, yaani pasiwe na tafsiri moja.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Na ndio maana unaona mimi siwezi kumjibu mtu. Unajua mimi nimekuwa nikikwepa sana kuingia kwenye hii mitandao Clubhouse, sijui space, watu wanapojadili, kwa sababu unajua nikienda kule watu wataka niwape tafsiri ya katuni, na mimi sitaki, kwa sababu hakuna tafsiri moja kwenye hizi.
Mm. Mm.
Yeah.
Kuna nyakati ulihisi umepoteza fursa kwa sababu ya katuni zako?
Hii inatokea sana.
Aha.
Hata kwenye hili gari nikifanya mchezo kuna fursa nitazipoteza.
Kwa sababu ya katuni tu? Mm.
Kwa sababu ya katuni, kwa sababu mtu mwingine anaweza akatafsiri tofauti. Unajua, natamani sana isiwe hivyo, kwa sababu sidhani kama nyinyi mnataka mimi nije kwenye gari alafu tuende kwenye uzalishaji wa gari kwa wingi alafu niache kuchora katuni.
Mm. Sure.
Yaani kuna watu watasema bana Masudi, ni bora hilo gari ulifunge.
Mm.
Umeelewa?
Yeah, sure.
Endelea kutupa hiki kitu unachotupa.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kuiaminisha jamii kwamba katuni nayo ni kazi inaweza kumfanyia mtu aishi?
Ni swala la muda. Unajua kamba inaweza kukata jiwe kwa sababu ya time.
Mm.
Hata matone ya maji huwa yanaweza kutoboa chuma kwa sababu ya time.
Yes, sure.
Kwa hiyo ni ile ung'ang'anizi unapo, yani usitegemee utafanya moja alafu tena watu wote wabadilike. Haikuanza hivi. Watu walikuwa wanasoma katuni kwenye magazeti, na hata kwenye magazeti sikuanza moja kwa moja kwa kuwa naweza, nilianza kwa kujifunza mpaka nikaenda mpaka unatengeneza ile kuaminika kwa watu, sababu ile unaendelea kuwepo, unaendelea kupiga, unaendelea kufanya vile vile, unaendelea kutumia akili mpaka watu wanatengeneza mahaba na wewe, wanakutegemea sasa kwamba bana, tunapozungumzia katuni yuko Masudi, sawa, na Masudi yupo wako, maana hayuko Masudi peke yake, na Masudi yupo kwa wanakwenda mpaka wanayajaza yale mpaka inafikia hatua hiyo.
Mm. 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 Yes, sure. Kuna kijana anakuja vizuri sana katika uchoraji. Miongoni mwa maswali ambayo kuna siku aliniuliza nikiri kwamba nilikosa majibu. Akasema kwamba mimi naweza kuchora, ila katuni inanilipa vipi? Yaani kwamba nishachora inaenda ile pale, mimi katuni inanilipa vipi?
Okay.
Mm.
Hata sisi hatukuanza kwa kulipwa, alafu tulipoanza kulipwa hatukuwa tunalipwa sana, umeelewa eh?
Mm. Yes, sure.
Na huyu aliyekuuliza hili swali mwambie Masudi, hii 2022 ni mwaka wa 33.
Mm. Toka anze kuchora.
Sio kuchora kwenye madaftari nyumbani, aanze kuchora kwenye magazeti
Do.
mwaka wa 33. Umeona eh? Kwa hiyo chukua umri, chukua hii miaka 33 iweke katika uhai wa binadamu.
Mm.
Ni huyu kama ni mwanamke ni mama mtu mzima ana watoto.
Marika yetu haya.
Umeelewa eh? Ehe, yani tayari ni mtu ambaye yuko kwenye jamii.
Mm.
Sasa wakati wewe unazaliwa, mimi naanza kuchora katuni. Kwa hiyo ni safari ambayo ni safari ndefu, lakini kosa hapo moja tunalifanya sana kwenye swala la inanilipa vipi. Unajua tunapozaliwa sisi kwenye hii dunia tulipofika hapa, sisi kila binadamu amepewa tulu mkononi, kila mtu ana zana mkononi ambayo anatakiwa atumie zana aliyokuwa nayo kuiboresha dunia, kuifanya dunia ikawa pahala bora pa kuishi.
Mm. Sure.
Ina maana kila mtu kupitia fani yake anatakiwa afanye kitu.
Mm.
Alafu fedha itakuja. Fedha ni matokeo ya hiki ambacho unakifanya, lakini hatua ya kwanza unachotakiwa kuifikiria ni service. Yaani wewe hapo unachofanya Fabian ni unawaconnect watazamaji na watu wenye maarifa mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali.
Mm.
Anaweza akaja akakaa hapa footballer, anaweza akaja akakaa hapa pilot, anaweza akaja akakaa hapa engineer, anaweza akaja akakaa hapa mwanamuziki.
Sure. Kabisa.
Kumbuka kule kwenye nyuma wanakotazama kule kuna watu ambao wanajifunza kila siku wewe unapowaleta watu hapa.
Sure.
Kwa hiyo una play part kubwa sana. Issue ya malipo utaiona itakuja, lakini kwanza unachofanya ni kuwa connect na waletea Masudi, na muuliza maswali ambayo ulitamani kumuuliza.
Itakuja, yeah. Mm.
Atasema kitu utajifunza. Na kuletea Diamond, na kuletea sijui nani, sijui Alikiba, sijui nani, utamuuliza maswali alipopitia huku kote unajifunza.
Mm.
Kwa hiyo kuna kazi hii ni service. Yaani unachofanya unatoa huduma. Na ukitaka kufaulu duniani, anza na huduma, sio biashara.
Mm.
Sasa biashara hata haramu zipo. Yaani kama shida yako hela, unaweza kufanya biashara haramu ukapata, lakini raha ukitaka kuenjoy maisha, fanya service.
Mm.
Yaani kama wewe unauza kofia, sema mimi nauza kofia, lengo langu ni kwamba kuwakinga watu na jua. Cha pili wapendeze.
Umeona?
Sure.
Kwa utafanya na mapenzi kwamba nataka watu wapendeze, nataka watu wajikinge na jua. Umeona? Ile ni service, maana natoa huduma. Utaona hela itakuja baadaye.
Mimi nimeipenda hiyo Masudi. Anaitwa Masoud Kipanya fundi, anatajwa miongoni mwa watu wenye akili nyingi sana Tanzania ambao tumebarikiwa. Na ndio maana leo pia tumebarikiwa kuwa naye katika Mchezakwao. Acha tumsikilize, acha tumwangalie kile ambacho anazungumza Masudi pamoja na mimi Edo Fabian. Karibu sana kama ndo utakuwa unajoin na sisi time hii hapa. Ndio kwanza tunaanza show bado mbichi. Unacho kufanya ni kuhakikisha tu kwamba unaendelea kukaa na sisi. Unahitaji kushiriki kwetu, chukua namba ipo pembeni ya TV yako hapa, njoo kwetu. Lakini njoo kwa Instagram ukurasa wetu, kwa Facebook, kwa Twitter tupo tunafahamika kazi Mchezakwao Show. Mimi naitwa Edo Fabian kwa Instagram, Masoud Kipanya kwa Instagram vile vile unampata mtu mwenye kipanya chake, mwenye mapenzi makubwa na kipanya chake. Masudi, kumekuwa na kawaida ya kuona hapa kwetu tunakuaga na miradi mingi sana ambayo ikitokea na mara nyingi imekuwa ikijirudia rudia. Unakuta labda mtu fulani alianzisha mradi fulani, baada ya miaka miwili mitatu kuna mradi mwingine unakuja kama ule. Aidha ule wa kwanza ulishakufa au upo unaendelea, lakini pia unakuja kama ule. Lakini Masudi, umekuwaga una miradi fulani hivi unaianzisha. Kwa mfano tulitaja hapa Maisha Plus, hakuna aliyefika na hakuna aliyethubutu mpaka sasa.
Ndio.
Kipanya kipo miaka 33 umeniambia sasa hivi. Sasa hivi una project yako, umetambulisha gari yako, ni mradi mwingine upo. Ni kwamba akili yako inapofikiria ni pale kuanzia wengi walipoishia, au unachowekeza ni wengi hawawezi kufika.
Da! Swali gumu, alafu zuri, alafu sikumbuki kuwahi kuulizwa. Manake muulizaji ana uwezo mkubwa sana. Mimi napenda vitu vigumu.
Na hujawahi kufeli, na hujawahi kuniangusha hata siku moja yani.
Sijui kwa nini. Yaani mimi napenda vitu vigumu. Yaani mimi project nyepesi bana sipendi. Yaani sijui kwa sababu gani, lakini napenda project ngumu. Na kuna maneno hapa umeyasema kuhusu akili. Kweli mimi nikisoma, nikisikia na nimeshaona watu wengi wananiweka kama ni miongoni mwa watu wenye akili.
Genius.
Lakini mimi naikataa kimtindo. Unajua kwa nini naikataa? Naikataa kwa sababu mimi kuna somo huwa nalifundisha lina falsafa ya toolbox. Toolbox, na hii sikuisoma pahala, nimeitengeneza mimi mwenyewe, na nimeona kuna sehemu nikifika na kuna mtu ambaye alishawahi kusikia ananiambia, Masudi, hebu afundisha kuhusu toolbox. Nikasema, kumbe hii kitu ina nani? Toolbox ni neno la Kiingereza, lakini Kiswahili chake ni box la zana.
Box la dhana, yes.
Zana ni vifaa vya kufanyia kazi. Kwa fundi wa magari ni zile spana, sijui namba ngapi, namba ngapi, namba ngapi.
Namba ngapi? Namba 8.
Fundi wa plumber, fundi mabomba ana spana zake. Yaani kila kazi ina spana zake.
Sure.
Umeelewa? Ukikaa na cameraman hapa atakwambia nifanye kazi yangu nahitaji tripod, yani kamera yangu nahitaji kamera, nahitaji tripod, nahitaji sijui nini, ni vitu vyake hivi.
Yes. Nahitaji kadi, nahitaji nini?
Yaani kikikosekana kimoja utaona anapata tabu.
Sure.
Labda I improvise. Sasa kila binadamu amewekewa box la spana ambayo ndio akili.
Yeah.
Umeelewa? Na hili box la spana linawekwa akiwa anaumbwa tumboni kwa mama yake. Sasa anavyokuwa lile box linakuwa tupu akiwa halina kitu, lakini kadri anavyokuwa zinaanza kuwekwa mle spana moja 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 moja, zinakwenda zikiongezeka, sawa, mpaka inafika umri spana zinakamilika, sawa, yani tuseme zana zile za kazi yake zinakamilika katika kichwa chake.
Halina kitu. Moja moja. Ndio. Yes.
Sasa kwa hiyo kila unayemuona hapa analo box la zana katika kichwa chake. Tofauti yetu ni nini? Nani anatumia zana gani au zana ngapi ambazo anazo katika box lake? Ambao hawana spana ni watu aina mbili tu.
Ukimwona mtu mzima mwenda wazimu, sawa, au mtoto mdogo, na hata huyu mtoto mdogo hatokuwa, sio kwamba hana kabisa, mtoto mchanga ndio linaanza, yani amezaliwa leo linaanza, unajua eh?
Mm.
Alafu of course zinaanza kuwekwa. Kwa hiyo mtoto mdogo unakuta aidha ndio anaanza kuwekewa.
Mm.
Kwa mtu mzima ukimwona ni mwenda wazimu ndio hazipo zile spana au zimefungiwa. Tunatumia neno lolote la kuonyesha kwamba hawezi kuzitumia. Ndio maana anaweza akaingia majalalani, na ndio maana hata kwa kiimani, na hiyo ni kiimani kote kabisa, yani mwenda wazimu kesho siku ya hukumu hana issue.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama hutaki matatizo, omba huyu mwenda wazimu.
Hiyo mtu amenipa. Ah, nijipige ngwala tu.
Ewa. Sasa tunachotofautiana hapa ni unafanyaje kutumia zana zako vizuri, unazitumiaje?
Situmiaje.
Sasa hiyo najaribu kuzungumzia swala la au huyu ana akili nyingi, wote tunazo, lakini nani anahangaika?
Mm.
Kuna mtu mwingine anatoka nyumbani anaenda mjini, sawa, lile toolbox analitoa analiweka kabatini, alafu anachukua spana moja tu ya kuvukia barabara anaondoka nayo.
Anaondoka naye.
Kwa hiyo akifika barabarani tumeona anakuwa makini namna hii asigongwe, anayo hiyo spana yene, anavuka. Labda anaweza akachukua spana mbili, ya pili ni ya njaa, kwamba akisikia njaa hapa nafanyaje? Unaona, hii spana ya kwanza ya kuvuka barabara inamsaidia kwenye kuvuka barabara na kuzikwepa hatari zote.
Mm. Sure.
Kwa hiyo akifika sehemu kuna miba, utaona anatumia akili kuiruka miba.
Mm.
Umeelewa? Lakini kumbe inatakiwa mtu huyu achukue hizi zana kiasi kwamba kwenye na hizi zana tulizopewa ni utatuzi wa kila tatizo.
Mm.
Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha mifumo yetu ya kufundisha watu iwafundishe watu kuhusu toolboxes ambazo zipo kwenye vichwa vyetu na zana ambazo ziko kwenye vichwa vyetu.
Mm.
Ndio kazi ya walimu, ndio kazi ya elimu
Kwa hiyo inawezekana Masudi anatumia vizuri zana zake.
maybe. Ndio maana unaona unasema Masudi unafanya project ambayo mtu mwingine kuja kuiga inachukua, ukauliza Masudi ni akili au ni fedha, au kwa maana ya uwekezaji ni nini?
Mm. Ngumu. Yes. Inawezekana katika stori zangu mimi na Masudi unasikia tunataja sana kitu kinaitwa gari. Inawezekana bwana hujafahamu kwa nini gari inatajwa tajwa sana. Gari inatajwa, nakwambia tena kwa mara nyingine, ni Mtanzania wa kwanza kugundua, amini kutengeneza gari.
Maanake sio kugundua.
Sio kugundua, kutengeneza gari. Mimi najiuliza hapa Masudi. Masudi ni muundaji wa ile gari au Masudi ni mmiliki wa kampuni iliyounda ile gari ambayo ni KP Motors?
Inayo gari. Masudi ni mmiliki wa kampuni ya KP Motors.
Mm.
Masudi ndio mwenye wazo.
Yes.
Kwa Masudi, unapokuwa na wazo, unajua unapokuwa na wazo unalijua wazo lako.
Mm. Yes.
Sawa? Unalijua mpaka likiwa limekamilika linakuwaje.
Mm.
Sasa kwenye kulitekeleza wazo kuna watu wengi pengine utawatumia. Umenipata? Na ndio maana hata mwisho wa siku hata huyu mteja ni ana mchango, maanake mwisho wa siku utamuuzia yeye. Umenipata? Inawezekana kuna kitu utakihitaji katika ili wazo lako utakinunua.
Mm.
Ukiangalia Maisha Plus kwa mfano, ni wazo, lakini mwisho wa siku ili likamilike lilikuwa linahitaji cameraman.
Ilihitaji watu. Yes.
Tena huo ndio mfano mzuri sana. Linahitaji cameraman, linahitaji cameraman and women, maanake siku hizi wanaweza wakalalamika.
Mm. Sure.
Linahitaji watu wa sound, linahitaji wapishi, linahitaji watenge.
Mm.
Yaani kuna watu wengi ambao mwisho wa siku ili wazo lako ili likamilike linahitaji watu.
Mm.
Na nini mantiki yake? Mantiki yake ni kutoa fursa za kikazi kwa watu wengine. Yaani sisi binadamu tumetengenezwa, wewe unaweza kitu kikatoka kwako, lakini ili kikamilike lazima kikatoe faida kwa watu wengine. Kwa unakuta pale kikifika msimu wa Maisha Plus, kuna watu wanapata ajira, watu wengi sana ambao wanakwenda kukusaidia kulikamilisha. Kwa hiyo sasa Masudi amefikiria gari, ameshajua na amechora. Na watazamaji wa Mchezakwao tunawaonyesha technical drawing, umeona, ya lile gari ambalo juzi niliposti kwenye page ya KP Motors, linaloonyesha vipimo vyote.
Yes.
Kwa hiyo kila kitu nilikuwa ninacho na mpaka 3D. Umeona? Sasa unachofanya ni nini? Unasema aha, ili niende nikaweze kukamilisha hili jambo, Taratibu zikoje?
Mm.
Unasema kwanza unahitaji kampuni.
Yeah.
Kwa hiyo unaona BRELA wanavyoingia. Siwezi kusajili mwenyewe nyumbani kwangu nikiwa na watoto wangu.
Lazima nikajisajili kwanza.
Na kwenda kuisajili BRELA, natakiwa nikatambulike huku, nikatambulike huku, nikatambulike huku, nimemaliza. Baada ya hapo unasema aha, nafanyaje? Unakuja kugundua kwamba unahitaji sehemu ya kufanyia kazi zako.
Sure.
Wanaingia wenye maeneo, iwe ni watu binafsi au mashirika. Kwenye kesi yetu sisi SIDO aliingia, tukapata eneo SIDO. Umeona? Nikasema hapa nahitaji timu kwa sababu siwezi kukimbia kila sehemu, siwezi kufanya kila kitu.
Kila sehemu kafanya mwenyewe.
Kwenye gari ili uunganishe bati unahitaji kuichomea. Unahitaji mtu ambaye anajua kuchomea.
Shoma.
Yeye anakuja kuchomea kitu ambacho wewe unamwambia achomee. Umeelewa? Ukimaliza unahitaji watu wa umeme. Maanake umetaka kutengeneza gari yako ya umeme. Mimi sio fundi umeme.
Kidume.
Naambia nataka hii mota izungushwe na betri. Hii mota ina watts ngapi? Sawa, ina watts 1000. Kwa kawaida mota ya watts 1000 inatakiwa iendeshwe na betri za volt ngapi? Mtaalamu wa umeme anakuambia bana, hapa volt 60 zinafaa. Mnachukua, mnaenda mnanunua, mnaweka pale. Umeelewa bana? Mmemaliza, mnaweka bodi imeshachomewa, anakuja fundi rangi. Zote sasa unaona hizo zote hizo ni ajira, lakini kwamba hiki ni kitu ambacho mimi ndo nasema hapa kiwe hivi, hapa imepinda, toa, kata, futa, choma vizuri. Hivyo.
Picha likaenda.
Picha inakwenda mpaka kitu kinakwenda kinakamilika. Na hata kwenye finishing, unajua Watanzania wengi wameshtuka sana kwa sababu hawakutarajia.
Yes.
Ni kwa sababu huyu anayepiga rangi yeye kashazoea, labda umemtoa kwenye gereji, kwenye magari uko anakopiga, analipwa labda kwa siku 3000, 5000.
Ndio.
Sasa mimi kwenye rangi pale ilikuwa ukipiga nikija namna hii, nikija na taa, kwa sababu kwenye unapotaka kukagua rangi kwenye bati unatakiwa uwe na taa, yani kwa sababu ile taa ndio inakuonyesha mashimo.
Yes. Yes.
Nikikuta niko huku na taa, huku nina chaki,
Huku unataka chaki ya nini?
huku nina chaki. Chaki nikikuta tatizo nazungushia pale, utarudia, lakini kwa gharama zangu
Okay.
utarudia. Kwa hiyo unakuta yani mpaka sisi tunakuja kuikamilisha, watu walikuwa wanapiga rangi walikuwa wanajua, na mtu ambaye alikuwa anachoma, yani welder anapokuwa anachoma, nikija nikikagua nikikuta kagonga gonga sana bati, namwambia hii haitakiwi. Unajua, kwa sababu ile bati tunapolinunua sisi nani kwenye duka linakuwa limenyooka. Sasa wewe uligonga ulikuwa unatafuta nini? Umeona? Wao katika wakimaliza kuchoma pale, kuna mafundi wanaelewa. Ukimaliza kuchoma kuna namna una grind, unasafisha, unafuta, unaondoa ule uvimbe wa ulichochoma.
Unafuta.
Sometimes unagonga gonga. Sasa kule kugonga gonga kukiwa kwingi unasababisha mtu anayekuja kupiga rangi anajikuta anajaza maputi mengi kwa sababu ya mashimo, na haitakiwi,
Puti nyingi. Na maputi ikifika muda yale yanabomoka.
yanabanduka.
Tulichozungumza Masudi ni wazo. Lakini ili wazo sio wazo ambalo kila mtu anaweza akaliwaza kwa haraka haraka. Ni wazo zito.
Ndio.
Alafu na mara nyingi sana mawazo yetu huwaga yanakufiaga kichwani. Mawazo mengi ila kichwani. Kwa sababu ukienda kwa yule yule kakujibu, ukienda kwa yule yule kakujibu. Haiwezekani mwana. Wazo boom boom. Kisha habari tunamia wazo lingine.
Da.
Masudi, wazo lilianzia wapi?
Wazo ninalo tangu, wazo serious, nataka kutengeneza kitu tangu 2013. Yes. 2013. Na hiyo 13 yenyewe nyuma ya hapo ni nani? Ni mtu yule wa panifanye nini? Kwa sababu kwa mfano sisi Maisha Plus ya kwanza ilikuwa 2008.
Yes.
Nakumbuka 2015 16 Maisha Plus season ya 5 niliwaambia vijana watengeneze mashine ya kusaga ya kuzungusha kwa nani? Kwa baiskeli. Nilichora mwenyewe 3D yake, mechanism yote nikaiweka, nikawapa challenge wale vijana.
Ndio.
Kwa hiyo tabia za kutengeneza mimi ninazo miaka na miaka, lakini nikasema hizi tabia huwezi kuwa nazo kama mawazo tu, yani lazima uzifanyie utekelezaji.
Miaka na miaka. Yes, sure.
Kwa hiyo hii rasmi. Na unajua mimi baada ya kufanya Maisha Plus nilichukuliwa sana na watu kwa ajili ya kuzisimamia project za vijana. Nilichukuliwa na mkuu wa mkoa wa Tabora, wakati ule alikuwa dada yangu Fatma Mwasa, akataka nisimamie vijana ambao walikuwa Sikonge.
Yes.
Kuna project ilikuwa inaitwa Inawezekana, nilikuwa nimeanza kuirusha Kwenye TV.
Naikumbuka.
Ehe. Yani laiti watu wangekuwa wanajua nilichokuwa nimekifikiria, asewa tungefanya nchi nzima, tungefanya kila wilaya, kwa sababu wale jamaa hiyo project inawezekana, kwa sababu Maisha Plus ni kitu cha muda mfupi, miezi miwili kijijini inaisha, watakuja wengine. Ile inawezekana, ilikuwa ni lifetime, kwa sababu ni life, ni project, ni life academy. Nilikuwa nimepanga niitengeneze, niwatengenezee wale vijana maisha ambayo ndani yake watapata mji wao wa kisasa wenye viwanda vyao wenye maisha yao, yani ndani ya Tanzania. Lakini ingefika time ingekuwa watu wanagombania kuingia katika ule mji.
Ilikuwa miaka
Ilienda, lakini baadaye kuna tulifanya na huwezi amini, ni project ambayo Rais Jakaya Kikwete alipokuwa rais alikuja pale kijijini, kwa sababu unajua ni Tabora, alafu unaenda kilomita kama 100 Sikonge, alafu fika Sikonge kwenye halmashauri unakwenda kilomita 13 porini.
kuja kwetu.
You can imagine, alikuja president, alikuja waziri mkuu Mheshimiwa Pinda, mzee, yani mzee Kinana na watu wengine wengi walikuja pale. Yani ile project kama wangekuwa wamenielewa, kwa sababu nilikuwa nimepanga kuwaletea viwanda vya kutengeneza nondo, viwanda vya kutengeneza masinki ya chooni, kwa sababu hivi vitu vyote Fabian vinawezekana, sema tu hawakunielewa.
Yes, sure.
Sasa kuna wakati ilikwenda project kidogo, nadhani unajua kuna picha unaweza ukawa nayo wewe, mtu mwingine akawa haioni, anahisi haiwezekani. Basi nilivyoona tuelewani elewani pale, mimi baada ya mwaka mmoja nikaomba kutoka.
Watu wanauliza bana, kuna wale mablaza meni washikaji zangu mayo hiyo, asa Masudi anatutengenezea kigari cha bodi, sisi na bebes tutabeba wapi bebes? Tunataka kigari fulani kilichofunikwa hivi, kuitia bebes nini. Natamba mjini, tunafika kule au wazo linaishia hapa?
Hata kwa sasa hivi scope ni pickup, kwa maana truck ndogo. Lakini huko tunakokwenda, na ndio maana unajua ile gari ukiangalia inaitwa KP A72. KP ni tunasema ni make, alafu A72 ni model.
Okay.
KP haitobadilika gari za KP, lakini model zitabadilika. Kwa ina maana leo tuna gari ya namna ile, kesho tunaweza kuwa tuna double cabin, kesho tunaweza kuwa tuna saloon na vitu vya namna hiyo.
Zitabadilika na zile zile ni mwendo wa kuchaji na mafuta.
Kabisa,
Kwa nini hatukutaka mafuta Masudi?
kwa sababu dunia ni umeme sasa hivi. Jana nilikuwa naangalia viwanda vikubwa vya magari vyote vimeshaanza kutengeneza prototypes za magari ya umeme, kwa sababu sheria za kidunia ndizo ambazo zinatuondoa kwenye magari ya mafuta, kwa maana ya diesel, petrol, hata na gesi vile vile, kwa sababu kinachotokea sasa hivi katika huu ulimwengu ni kwamba uchafu wa kimazingira ambao unatengenezwa kutokana na haya magari, tukifanya mchezo, tukiendelea hivi hivi, dunia ikifika 2000 na ngapi na 300 400 huko inaweza kawa mtihani.
Yes. Yes.
Gari ya petroli ikitembea kilomita 1 inazalisha kilo 21 ya carbon dioxide. Gari hiyo ni petroli na diesel. Gari ya gesi ikitembea kilomita 1 inatengeneza kilo 15 za carbon dioxide.
Yes.
Kwa hiyo hawa watu unaona wameshakaa, wameshaangalia, walishaiangalia dunia kabla ya magari ilikuwaje, dunia baada ya magari ikoje, na tunakokwenda ni wapi. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanaondoka sasa katika utamaduni, katika utaratibu wa magari ya mafuta, wanaingia kwenye magari ya umeme kwa ajili ya kuiokoa dunia. Kumbuka sisi hii dunia tumeikuta, tumeirithi ikiwa nzuri, tunatakiwa tuwaachie vizazi vinavyokuja bado ikiwa nzuri. Kwa hiyo dunia ni umeme.
Gari ya pili baada ya muda gani?
Kiwandani kuna gari mbili ambazo zimebaki asilimia kama 40 au 30 kukamilika, lakini soon zinatoka na rangi.
Soon zinatoka na rangi ile ile nyekundu.
Kwa mfano kuna mtu jana alikuwa amenipa oda, anasema anataka rangi nyeupe. Kwa swala la choice ya rangi ni uhuru. Yaani sasa hivi tunatengeneza gari kama tano, kuna wateja hao wa haraka haraka ambao wanataka kabla hatujaingia kwenye ule uzalishaji wa kwa wingi, yani mass production ambayo zenyewe huko sasa mashine zitahusika, eneo kubwa litahusika.
Yanga wanasema gari ya njano hakuna.
Gari ya njano ipo.
Ah, hivyo eh? Ah, basi Yanga msija ya njano pia nakuja.
Mimi mwenyewe da Young African, sasa lazima kuwe na nani.
Ah, sasa mimi nitakushangaa
Twende sema tu twende mbele turudi nyuma bana. Simba sijui walichagua rangi nyekundu. Unajua rangi nyekundu nzuri.
hata njano si haba.
Njano inajitahidi.
Sasa Sasa mimi naitwa Edo Fabian bwana, naitwa Masoud Kipanya. Sisi tunapiga story bwana katika Mchezakwao. I hope kwamba una enjoy, lakini pia unajifunza vile vile kwa kila ambacho unachokisikia. Njoo shiriki na sisi, njoo kwetu kwa kila ambacho tunachozungumza. Namba zipo chini ya TV, chukua, tupa kwetu ujumbe. Lakini kwa wale wenye simu kubwa kubwa zile, tunaweza kujiana mitandaoni vile vile. Tupo Instagram, Facebook na Twitter, tunafahamika Mchezakwao. Masudi yupo, KP Masoud Kipanya yuko pale. Mimi naitwa Ero Fabian. Masudi ni miongoni mwa watu katika tafiti yangu iliyonipa majibu, ni miongoni mwa watu ambao watu wanatamani sana kukuona ukipata teuzi ya serikalini au ukiingia katika mchakato wa siasa uweze kuingia serikalini. Na hiyo tena kuja kwa sababu ni vile ambavyo unavyoonyeshaga namna ya kutatua matatizo kwa njia rahisi, hasa yale matatizo magumu ambayo wengi wameyavuka na wengi sana wameyaruka. Teuzi haziji, Masudi hataki, au zinakuja anazipiga kikofi kwa nyuma.
Mimi nafikiri utukufu mkubwa ni teuzi za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Uteuzi akikupa Mungu bwana ndio ambao mimi naona ni mzuri zaidi.
Ukaitumikia dini kwamba.
Sio kuitumikia dini. Yaani yeye ndo anakufanya uwe mtu fulani katika jamii. Umeelewa?
Yes.
Unawatumikia watu. Sawa? Na kuwatumikia watu kwa maana gani? Si tu kuwafanya wamjue Mungu, lakini kuwasaidia watu wakaweza kutatua matatizo yao. Yaani kutumia uwezo wako wewe kusaidia watu wengi sana wakaweza kujifunza pengine kutoka kwako kama inawezekana.
Okay.
Sasa umeuliza kama teuzi haziji au vipi? Mimi nafikiri na wenyewe pia wanasema jamaa huyu tumpe kweli huyu mkorofi labda au nini sijui, lakini naona kama na mimi mwenyewe unajua, mimi natamani kuwa huko nilipo sasa hivi, kwa sababu huko ndio unapata freedom ya kufanya vitu vingi mno.
Jamaa itikadi. Kwa ukiwa huku unaamini upo kwenye comfortable zone.
Yeah. Yani nafikiri sio adabu kukataa uteuzi, lakini we nani ukatae?
Okay. Na ukatae we nani?
Umeona, kwa sababu ila mimi naamini kila mtu ana mchango wake.
Sawa.
Yaani si lazima kila mtu awe mbunge, si lazima kila uwe DC ama RC, umeelewa?
Uwe DC, uwe RC, uwe RC, no.
Au mbunge alafu uwe waziri. Umeona, yani sisi kila mtu ana eneo lake ambalo anaweza akafanya kazi vizuri, akachangia, akatoa mchango wake.
Okay, sawa. Masudi wewe ni miongoni mwa watu ambao walofanya kazi na marehemu Ruge Mutahaba.
Ndio.
Ni mtu ambaye hatuwezi kukwepa mchango wake kwa hiki ambacho sisi tunachokifanya katika tasnia yetu na katika tasnia nyingi katika maisha yetu wengi sana amegusa.
Ndio.
Na hivi karibuni tumeona katika tuzo za ambazo zimetolewa hivi karibuni, KTMA, TMA, no, KTMA kwa mwanzo, TMA amepewa tuzo ya heshima.
Ni zamani TMA sasa hivi. Ndio.
Lakini ukimzungumzia Ruge mara baada ya kuondoka, kwa wadau wengi sana wamekuwa wakionekana kama kusononeka na kuondoka kwake, kwamba wanaamini kuna baadhi ya vitu vingi sana vimeshuka ambavyo mtu anaenda mbali zaidi anakuambia angekuwepo Ruge hiki kisingekuwa hivi, hiki kingekuwa mbali zaidi ya kilipo, hiki kingekuwa vile. Ni maswali ambayo by the way pia yanafikirisha, ni vitu ambavyo unaona vinaishi. Swali la msingi kwako Masudi, ni kweli Ruge alikuwa mchoyo kiasi hiki au wa karibu yake hawakutaka kujifunza?
Nataka nirudi nyuma kidogo kwenye hizi fikra za watu kwamba angekuwepo, angekuwepo, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Kuna hatari ya kukufuru, umenielewa eh?
Yes.
Kwa sababu unajua kifo kipo, kimeumbwa, umenielewa eh?
Yes.
Na kifo kitakufa baada ya watu wote kufa, umenielewa eh? Sasa kwanza unatakiwa ukubali kwamba watu watakuja na kuondoka, umeelewa eh? Huo ndio utaratibu wa kawaida. Na mimi nitakupa mfano mmoja.
Yes.
Alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walichanganyikiwa, sawa?
Sure.
Yaani namzungumzia mjumbe aliyepewa ujumbe wa kuwaletea watu ambao leo ndio Waislamu, sawa?
Naam.
Ehe, alipokufa watu walichanganyikiwa, yaani wakaona da, basi tena sasa itakuwaje?
Akatokea mwamba mmoja akawaambia, kama ulikuwa unamwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi na maana ibada yako sasa imefikia tamati.
Mm.
Lakini kama umekuwa ukimwabudu Mungu, Mungu yupo. Umeelewa? Kwa sababu mtume alikuwa kiumbe, alikuwa ni binadamu, amezaliwa, ameishi, ilikuwa lazima aondoke.
Yes. Sure. Mm.
Ataondoka lini ilikuwa ni jambo jingine. Kwa hiyo watu pale ndo wakashtuka hivyo, wakasema okay. Kwa hiyo hapo ulikuwa unamwabudu nani? Kwa hiyo sasa watu wanatakiwa wajue kwamba watu wanakuja na kuondoka.
Mm. Sure.
Kwa hiyo anapokuja, kama alikaa miaka 2, chukueni mnachopaswa kuchukua.
Mm.
Kama alikaa miaka 10, chukueni mnachopaswa kuchukua.
Yes.
Anapoondoka yeye, anzieni pale alipoondoka, alafu nyinyi endeleeni. Cha pili, kuhusu swala la alikuwa mchoyo
Au wa karibu yake hawakutaka kujifunza.
kujifunza. Kwa sababu kuna anayetoa elimu na anayepokea, wote wana umuhimu katika kuifanya elimu iweze kumea.
Mm.
Mnaweza mkawa na mwalimu mzuri, mkawa na wanafunzi sio wazuri.
Mm.
Mnaweza mkawa na wanafunzi wazuri, alafu mkawa na mtoaji elimu akawa sio mzuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi naona Ruge amejitahidi kwa kadri ya uwezo wake, amefundisha watu wengi sana. Kuna watu hapa wanang'aa sasa hivi, lakini ni mbinu ambazo
Kaweka
wamezitumia. Hatuwezi hatujui pengine ku appreciate,
spana, aliweka spana.
lakini ameplay part kubwa sana.
Okay.
Hata ya mapinduzi, nilikuwa nazungumza leo na mkurugenzi mmoja pale DSC, alikuwa anazungumzia mapinduzi ya entertainment ana mchango wake mkubwa, utake usitake, umenielewa eh?
Halipingiki. Halipingiki. Halipingiki.
Leo watu wanapata kipato kwa sababu kuna akili ziliwekwa pale.
Mm.
Yes.
Sawa. Ukiangalia kundi kubwa la mastaa wanavyoishi mjini, wao pamoja na umaarufu wao wanakushawishi kuja kuwa heroes wa vizazi vijavyo.
Bado wapo watakaoweza kuwa heroes na wapo ambao hawatoweza.
Mm.
Unajua hii dunia haijawahi kubadilika.
Yes.
Watu wanadhani, ushawahi kusikia maneno watoto wa siku hizi? Unajua tangu mwaka 70 miaka watu walikuwa wanasema watoto wa siku hizi, wakimaanisha watoto wa miaka hii ya 60 tofauti na watoto tuliowazoea sisi wa miaka 40, 50, 60.
Watoto wa siku hizi. Mm.
Kwa kila siku dunia ina watoto wa siku hizi.
Yes. Mm.
Umeona? Yaani hii itaendelea mpaka mwisho wa dunia. Umeona?
Watoto wa siku hizi.
Watoto wa siku hizi. Kwa hiyo mpaka leo wako watu ambao, yani ujinga haujaanza leo na uwerevu haujaanza leo. Yani ili dunia ikamiliki inahitaji mseto wa hivyo vitu viwili.
Mm. Yes.
Kwa hiyo nawaona heroes wa kesho ndani ya watu hawa hawa ambao leo tunao.
Hivi nadhani kwa mfano katika hiki kipindi tungekuwa tunaruhusiwa kutukana, yani. Wewe tukana tu. Masudi, ungetukana kuhusu nini juu ya maisha yetu ya kila siku ambayo tunaishi?
Ningetukana kuhusu nini au ningemtukana nani?
Mm.
Ningetukana kwa namna ambavyo tunajidharau sana, tunajishusha mno, yani tunajiweka daraja la chini sana, tunazaliwa mpaka tunakufa tukiwa hatutaki kutumia uwezo wetu ambao tunao,
Hohe hahe. Tutumie spana.
hatutumii akili ya binadamu. Brother, ingekuwa kamba ukiikunjua ina uwezo wa kuizunguka dunia ikarudi ikakukuta pale na haijaishi.
Sure. Mm.
Akili ya binadamu kama ingekuwa ni kamba, basi ukiikunjua ingeweza kuzunguka.
Mm. Yes.
Yani hapa si dunia, si ni duara, sawa?
Mm.
Ni kwamba umesimama katikati ya mpira dunia hapa, si unazunguka hivi, yani ile kamba ya akili ingeweza kukukuta hapa na haijamalizika.
Mm.
Lakini tunajidharau, tunaogopa, tumetishwa, tumetwezwa. Umeona eh? Mimi inaniudhi kuliko maelezo, yani inaniudhi kwelikweli kuona namna ambavyo watu hawataki, hawatumii potential ambayo wanayo. Yani tunatishana, tunaogopeshana, tuna hivyo. Ningetoa matusi yani hapa na Chalinze au hapa, yangefika Chalinze, yangefika Dodoma, yangefika Bukoba, yangefika kila sehemu, mpaka Sikonge yangefika.
Huko huko yangefika huko mpaka Sikonge Tabora kule yangefika kule.
Binadamu ana uwezo mkubwa sana, na si swala la rangi, si swala la rangi, kwa sababu ukiangalia mfumo wa tangu ujauzito unavyobebwa, mfumo ni ule ule tu, ni kwamba awe mzungu awe mchina awe Mjapani, sawa, jinsia mbili zitakutana, atazaliwa mtoto na ujauzito unabebwa vile vile.
Mm. Kweli. Process ile ile.
Brother, niambie, Japani unabeba ujauzito miezi 70?
Ah, wapi?
Mle mle tunacheza 9.
Na wanazaliwaje? Operation au kawaida?
Mle mle. Na inaingiaje vile vile.
Vile vile wanakuwa vile vile, kila kitu vile vile. Sasa kwa nini kuna tofauti?
Eti Masudi, Uislamu una miongozo mingi sana. Lakini kwa nini wanaume wanaopenda ule mwongozo wa kuoa ndoa zaidi ya moja?
Umeenda huko. Na wanawake wao wanakasirika sana, wanasema ni wewe umechagua hiyo tu. Sasa nikamwambia, je, nikikamilisha zote hiyo unaniruhusu?
Na kila mtu anakuambia dini inaniruhusu mie. Kwa nini wanaume wengi tunakimbilia huko Masudi?
Ndio. Yaani cha msingi nafikiri wao kama wanataka hasa wanawake. Mimi najua tatizo la wanawake.
Tatizo nake
Ni wanawake ndio ambao wanajiuliza kama wanataka wakae wazungumze na Mungu ambaye katoa ruhusa hiyo, wamwambie bwana, wewe imekuwaje unawaruhusu wa jamaa, umeelewa?
kwamba
Lakini sasa ukienda deep sasa, ukitumia akili kutafakari, unagundua kwamba leo ukisema umchukue mwanamke alafu umpe wanaume wanne,
yes, yani mwanamke hawawezi.
hawawezi wanaume wanne, kwa sababu kimaumbile mwanamke ana breaks nyingi sana.
Kwa nini?
Mwanamke ana ada yake ile ya mwezi, najua umenielewa, si ndio?
Naam,
Ambapo huwezi kumgusa mwanamke pale, haruhusiwi kuguswa.
haruhusiwi kuguswa.
Hiyo brother, maanake nazungumzia kimaumbile, sio kwenye Uislamu tu, umeelewa eh?
Kabisa kabisa
Mwanamke akipata ujauzito wako, wanawake unaowajua wewe from day one anaingia kwenye tabu mpaka anajifungua. Wako wengine anaenda vizuri mpaka anajifungua, hana tatizo.
kabisa
Umeona eh?
kabisa.
Kwa hiyo utaona namna ambavyo huyu mwanamke akishapata ujauzito anabadilika. Mwanaume aliyesababisha ujauzito abadiliki, brother, yuko vile vile,
Yuko vile vile anaruka viunzi tu ule ule.
utaratibu wake anautaka vile vile. Umeona? Lakini huyu ni mwanamke ambaye amepata ujauzito anaanza kupata mazonge kulingana na maumbile yake. Yaani kuna anapoteza hamu ya vitu hivi, vitu hivi, anaweza akakuchukia. Umenipata? Mwanaume yuko vile vile, mahitaji ambayo alikuwa anayapata mara baada ya kukuoa, sasa ghafla anaanza hayapati sana.
Vile vile.
Sio kwa sababu mwanamke hapendi, lakini yani ule ujauzito unaingia na mambo mengi sana. Anaweza akawa anahitaji bed rest muda wote. Umeona? Ukiachilishwa bed rest brother, sababu niambia mchezakwao inazungumza vitu vingi.
Tunazungumza sisi.
Kwenye ujauzito, sawa, mwanamke akishakuwa mjamzito, tumbo limeshakuwa kubwa miezi hiyo. Samahani.
Twende
Nazungumzia mitindo ambayo alikuwa anaweza kuifanya alipokuwa hana ujauzito.
akiitumia.
Unadhani akiwa mjamzito ataweza?
Haiwezekani tena,
Kwa brother, una miezi 9. Kumbuka mwanaume hajabadilika kitu.
bidi utulie tu.
Mara baada ya kujifungua, brother, niambie ni nani umemsikia mkewe kajifungua katoka hospitali leo alafu yeye amekwenda kukutana naye?
Hakuna.
Haiwezekani, maanake sijui uwe mnyama wa namna gani. Kwa brother, kuna swala sasa la ameshajifungua. Kwanza kuna siku 40 ambazo ziko hizo sio kwenye Uislamu.
Wakati huo unakula unashiba vizuri.
Marhaba, unaelewa vizuri? Sio kwamba ikifika tu 40 ndio umemaliza, yani bado baada ya 40 kwanza kumbuka, akipata mtoto kuna mahaba yanayotoka kwa mume inabidi ayaweke kwa mtoto.
Yanaenda kwa mtoto. Pagumu pale.
Ni kama unakuwa haupo. Umeelewa?
Elewa Masudi.
Mimi naweza nikaendelea hapa mpaka kipindi kinamalizika.
Hatari. Nimepokea message bwana kutoka chama chetu, tuna chama cha wanaume bwana.
Ndio.
Chama cha wanaume akaniambia bwana, sasa sisi tunapenda kweli rafiki yangu kuoa mke zaidi ya mmoja, ila tukijaribu tunachokutana nacho kule shubiri. Lakini mwenzetu Masudi tunaona kwake kama amenoga, gari linawaka tu, anaongeza vitu, wanataka wagerezeti mtihani wako Masudi.
Kwamba anawezawezaje? Unafikiri ni okay. Kwa chama cha wanaume maana yake kina watu wa itikadi tofauti tofauti.
Wanaume.
Maana yake kuna watu kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa maana ya Wakristo na pengine hata wasioamini kabisa, si ndio?
Yes. Na usiamini.
Kwenye makundi hayo kuna kundi ambalo limeruhusiwa, si ndio?
Na tuwazungumzia hao walioruhusiwa.
Kiimani. Ehe. Hawa walioruhusiwa wameruhusiwa na nani kwanza? Na aliyeumba.
Yes.
Tunakubali, tuko pamoja kwanza, tunakubaliana.
Tunakubaliana hapo. Ndio.
Walioruhusiwa wameruhusiwa na aliyeumba, sio rais wa nchi. Mwenye dunia yake ndo kawaruhusu. Na ukiona mtu anazungumzia kutaka kuongeza mke, maanake ni kwamba ule utaratibu wa kinyume na utaratibu anauogopa.
Unaelewa? Yaani maana yake ni kwamba huyu hataki kuwa na kimada kwa sababu hataki kumuudhi aliyeumba, si ndio?
Mm. Mungu wake. Yes. Mm.
Anaweza kuwa na kimada. Kwa hiyo hapa kuna vitu viwili hapa, kuna mambo mawili hapa.
Mm.
Mimi nauliza, wewe unamuogopa Mungu au unamuogopa mkeo? Unapaswa kumuogopa nani?
Unasikia? Unapaswa kumwogopa Mungu, ila kundi kubwa hizo naogopa wake zao.
Linaogopa wake.
Mm.
Yani badala ya kumuogopa the creator, watu wanaogopa the created.
Mm.
Badala ya kumuogopa aliyeumba, wanaogopa aliyeumbwa. Hii ni hatari, adhabu yake ni kubwa mno. Mwenyewe hapendi.
Mzigo mzito. Mm. Mzigo mzito.
Yaani wewe unaogopa nilichokiumba badala ya kuogopa aliyeumba.
Aliyeumbwa sio sawa.
Kwa hiyo warudishie wajumbe wa chama, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha wanaume kwamba
Wajumbe bwana, haina haja kugelezea pepa ya Masudi, ila muogopa huyu.
huna haja. Yaani wewe nyooka kwenye mstari.
Hivi kwa nini mwanamke akiambiwa unakuwa kama mwanaume kesi inaisha tu, alafu mwanaume akiambiwa unakuwa kama mwanamke inakuwa vita?
Kimaumbile pamoja na kwamba wanakasirika, lakini mwanaume ndio kiongozi. Umeelewa eh?
Mm.
Yaani sidhani kama kuna kiongozi ambaye anapenda aambiwe umekuwa kama mtu wa pili au watatu wako.
Mm.
Sawa? Na hapa sizungumzii swala la usawa wa kijinsia.
Mm.
Sawa, nazungumzia swala la mifumo jinsi ilivyowekwa kwamba wewe ni kiongozi.
Mm.
Sawa? Hii dunia nzima iko hivyo. Hizi nafasi zinazotoka za kumpa fursa mwanamke aweze kujifunza, aweze kufanya kazi, aweze kusoma, hivi ni vitu vya kawaida, lakini mwisho wa siku ukweli utabakia pale pale, mwanaume ndio kiongozi.
Mm.
Hata kama wewe una hela nyingi. Kuna wakati nilisema nitaka kutoa wazo kwa kuwa mgogoro mkubwa uliokuwepo duniani sasa hivi ni kati ya mwanamke na mwanaume. Amini useme, sio Ukraine na Russia. Watu hawajui. Mgogoro mkubwa ambao haujawahi kupatiwa ufumbuzi ni kati ya hizi jinsia mbili.
Eh. Mm.
Na kadri miaka inavyokwenda ugomvi unazidi kuwa mkubwa kwa sababu wanawake wanazidi kupata power. Yaani mwanamke anajiangalia, anaona, brother, una vidole 10 vya mikono na mimi ninavyo 10.
Mm.
Una 10 vya miguu na mimi ninavyo 10. Una miguu miwili ninayo miguu miwili. Una macho nina macho. Umeelewa? Wewe una kitu gani ambacho mimi sina? Ukisema hivyo mwanaume haraka sana atasema nina kitu fulani, atakwambia na mimi ninacho ambacho wewe huna. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mimi ninacho wewe huna, na kuna kitu ambacho wewe unacho mimi sina. Lakini mimi nina mengi zaidi. Kiwanda cha uumbaji kinafanyika tumboni kwangu mimi.
Kipo.
Yaani mimi nawazaa nyie. Inafika time mwanamke anajihisi, mbona mimi babu kubwa? Yaani umesoma nimesoma.
Mm.
Una kazi nina kazi. Afu mimi ndo nabeba ujauzito.
Noma.
Umenielewa? Tena anaweza akaenda mbali zaidi. Akakupa mfano wa uzao wa Isa bin Mariam, Yesu. Unajua Yesu kama unavyoona kwenye Injili ndivyo kwenye Qurani iko hivyo hivyo, hakuzaliwa kwa utaratibu huu wa baba. Umeelewa?
Nakuelewa?
Yani maana yake ni kwamba mwanamke anaweza akaenda mbali akasema, unaona Maria
Mm.
hakupata ujauzito kupitia utaratibu wa baba.
Baba.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo akianza kutengeneza hiyo mizania inaweza kafika kipindi akakushinda. Na mimi nahisi ndio maana sisi wanaume tukapewa uongozi, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo yani yule kapewa, mwanamke kapewa vitu vingi sana, sisi kabidi tupewe hii uongozi na haya mabavu na vitu vingine, vinginevyo
Hatununi nuni, hatufanyi nini.
vinginevyo yule akifanya mchezo hatumfikii.
Kweli eh?
Yes.
Safi bwana. Masudi, time yetu mimi naye imekata brother.
Sawa sawa.
Ila wengi pia wanatamani kusikia. Hivi Maisha Plus kuna time itarudi au imegota imefika mwisho?
Maisha Plus itarudi kwa, tunasema insha Allah itarudi, kwa sababu unajua kwenye tangu 2016 tulipofanya season ya mwisho hatukufanya tena, kwa sababu hapa katikati hapa yalipita mambo mengi sana ya kiutawala ambayo yalikuwa yanazifanya hata taasisi ambazo zilikuwa zinatusupport sisi kifedha kwenye kulifanya hili jambo, taasisi kidogo zilikuwa wengine wana hivyo na nini labda hasha
Mm. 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 Mm.
umeona.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini tunaamini kuna mambo yataanza kwenda taratibu ili yaweze kubadilika na hatimaye Maisha Plus iko kama kombe la dunia.
Inaweza ikaja baada ya miaka 4.
Speaking of Maisha Plus, mimi ni miongoni mwa watu ambao nakupa exclusive nisha kushiriki usaili wa Maisha Plus.
Mkoa gani?
Kilichonikimbiza mimi si niko Dar es Salaam bwana Masudi, unaniuliza vipi Masudi usaili kijiji cha Makumbusho pale.
Ah, ulishiriki Dar es Salaam? Ah, nataka kujua ulishirikia wapi? Ndio nasema. Ikawaje?
Ulikuja kuniua ukaniuliza swali moja eti kwa nini binadamu anaota nywele? Akasema Masudi sio kweli rafiki. Bwana Masudi sana, asante sana kwa time yako brother.
Mimi nashukuru sana.
Yes.
Nimefurahi sana kwa mazungumzo ya, naamini watu wamejifunza kuhusu mambo mengi.
Amini kwamba safi.
Yeah.
Baraka nyingi kwa KP Motors, baraka nyingi pia kwa ndugu zetu wa CMG na kila kitu I say.
Amen.
Si leo tumemaliza bwana. Mimi naitwa Fabian, hapa alikuwa anaitwa Masudi Kipanya na ataendelea pia kuitwa Masudi Kipanya. Mengi tumezungumza, vingi sana tumeongea, kazi inabaki kwa kwako. Next time nani unataka umuone kakalia kiti ambacho leo kakalia Masudi? Njoo kwetu, tupe comment kwa Instagram, Facebook na Twitter za Mchezakwao Show. Njoo kwangu, mimi naitwa Fabian kwa Instagram, anaitwa Masudi kwake kwa Instagram. Kwa wale wenye simu ndogo ndogo zile namba zipo vile vile, chukua tupe jumbe yako. Ila sisi tunaondoka. Asante kwa Freddy Siki akiwa amepiga picha na Rebecca Ligazio akiwa amefanya uhariri wa picha. Mwisho wa siku kipindi kimetoka poa. Hiki cha leo kimeisha, subiri kinachokuja.